Barabara mbovu na mashimo ni sehemu muhimu ya uzoefu wa kila siku mjini. Licha ya kuwa tishio kubwa kwa madereva na abiria wao, wanawakilisha moja ya vikwazo vikuu kwa maendeleo ya uchumi wa kijamii ya nchi.
Msewu umene unawonongekera kuti tiyende timayenda movutikira.
Hali ya sasa ya barabara inazidisha gharama kwa magari, muda wa usafiri na pia ni changamoto kwa mizigo inayobebwa.
Khalitsa peza kuti galimoto yafoira.
Kutokana na hali ya barabara kuwa mbaya, madereva wa magari huchukua saa 3 kusafiri kati ya Lilongwe na Kasungu, umbali ambao hapo awali humchukua mtu chini ya masaa 2. Mchumi Betha Phiri anasisitiza kwamba miundo mbinu ya barabara nchini imeathiri ukuaji wa uchumi.
If we do have good road infrastructure.
Iwapo tutakuwa na miundombinu bora ya barabara, kitakachofanyika ni kutakuwa na maendeleo ya kiuchumi na kijamii yanayoweza kustawi kwa urahisi zaidi, kwa sababu barabara zina uwezo wa kuchochea kiwango cha biashara, kufungua masoko mapya na kuvutia wawekezaji wapya.
Mashirika ya uwajibikaji na uwazi yanabainisha dosari zilizopo katika mifumo ya ununuzi wa umma unaotoa fursa ya utoaji hongo, kuruhusu makampuni ya ujenzi ambayo hayajahitimu kupata kandarasi kuu.
We have seen contracts being awarded to individuals.
Tuna kandarasi zinazotolewa kwa watu binafsi ambao hawana hata mashine moja wala kampuni. Tumeona pia miradi ya miundombinu isiyokidhi viwango kwa sababu kulikuwa na ushirikiano kati ya maafisa wa serikali na wakandarasi na kusababisha miradi mibovu ya miundombinu kutekelezwa.
Delivery of poor infrastructure projects.
Katika kukabiliana na wasiwasi unaoongezeka kuhusu hali ya barabara nchini humo, Waziri wa Uchukuzi na Ujenzi Jacob Hara amewahakikishia Wamalawi kuhusu juhudi za kufanya marekebisho ya haraka. Kutokana na hali hii, mdhibiti wa sekta ya ujenzi, Baraza la Taifa la Sekta ya Ujenzi la Malawi NCIC, limejitahidi na kuweka usimamizi thabiti kwenye miradi iliyopo.
There are circumstances that lead to poor.
Kuna mazingira ambayo yanasababisha miundombinu kuwa duni, mojawapo ikiwa ni rushwa. Baadhi ya miradi imeshindwa kutekelezwa tangu ilipoanzishwa. Njia ambayo mradi ulitumika kuanzishwa, mradi tayari unashindwa. Wakati mwingine wanashindwa kufanya manunuzi.
Mdhibiti wa sekta hiyo aidha ametoa amri za kusitisha miradi ya ujenzi ambayo imekiuka makubaliano ya kimkataba kwa mujibu wa sheria ya taifa ya sekta ya ujenzi. Wasafiri wanasema hatua za haraka zinahitajika kurekebisha miundombinu na kuhakikisha utekelezaji wa matarajio ya nchi. Malawi inatazamia kuunda mfumo wa usafiri wa njia nyingi ifikapo mwaka 2063. Moja ya vipengele muhimu vya mpango huu ni kuwa na barabara zilizotunzwa vyema na zilizoboreshwa zinazounganisha maeneo ya mijini na vijijini.
In the next few years will pick up.
Tunaamini kwamba katika miaka michache ijayo tutaona maendeleo, hasa katika miradi mikubwa kama vile barabara ambayo haikuchukua miezi au hata mwaka kukamilika. Hii ni kwa sababu tumeshuhudia dhamira kubwa kutoka kwa serikali, sekta binafsi na washirika wa maendeleo.
Ripoti ya kuhusu sekta miundombinu ya Benki ya Dunia ya mwaka 2023 inaonyesha kuwa Malawi inahitaji kwacha trilioni 1.5 sawia na dola milioni 8.6 kwa ajili ya miradi ya barabara ifikapo mwaka 2025 ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Hubbah Abdi.